WhatsApp yako imekuletea ujumbe huu, basi upo mahali sahihi. Kwa majina naitwa Jojo, na ningependa uweze kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu na notifications zingine. Namba 1 ni temporary ban. Hii temporary ban ni aina ya ban ambayo WhatsApp inakuban kutumia WhatsApp kwa masaa kadhaa. Yaweza kuwa masaa 6, yaweza kuwa masaa 12 au masaa 24 au siku 2, siku 3, inategemea na umepewa ban ya aina gani. Kwa hiyo sasa hii hapa, ukishafikia ule muda ambao umepewa na WhatsApp, automatically ile WhatsApp account yako itafunguka na utaweza kuitumia kama kawaida. Hii ni aina ya kwanza ya WhatsApp ban ambayo haina shida yoyote. Yaani wewe ukipewa ban hiyo na WhatsApp, just relax, ukifika muda itafunguliwa and utaendelea kutumia WhatsApp yako. Aina ya pili ni temporary ban. Hii sasa ni aina ya ban ambayo wanakuban kwa muda fulani, lakini wewe unapewa nafasi ya kuwatafuta WhatsApp kwa kuwaandikia email kuelezea makosa yako na kuomba WhatsApp yako ifunguliwe. Hii sasa inakuwa haina kikomo, lakini inakuwa valid ndani ya siku 7. Kwa ndani ya hizo siku 7, kama hautokuwa umewatafuta WhatsApp, automatically WhatsApp account yako itakuwa disabled kabisa na haitoweza kurudi kabisa unless otherwise waandikie message kwenye customer support. Namba 3 ni permanent ban. Ban, yani hii ndo wanakuban moja kwa moja kutumia WhatsApp, yani unabaniwa moja kwa moja. Sasa hii inakuwa ni mtiti kidogo, kwamba urudishaji wake wa hiyo account inataka mtu ambaye ni mjanja mjanja, mtu ambaye lugha inapanda Kiingereza kwa sana. Kisha sasa unawaandikia email ya customer support ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo ukishawaandikia email hiyo, unatakiwa ujieleze maelezo yako ya kwa nini unahitaji WhatsApp yako ifunguliwe, uweze kuomba samahani, ukiri kwamba hautorudia tena na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa sasa hii permanent ban inaweza kupokelewa ndani ya mpaka siku 3 za kazi, aidha Jumatatu mpaka Ijumaa, yani ukajibiwa ndani ya siku 3. Inaweza isifike siku 3, lakini ukajibiwa labda ndani ya masaa 5 au labda ndani ya masaa 8 au labda ndani ya siku 2, lakini ziwe ni siku za kazi. Sasa ban hii ya permanent ni kwamba hahusiki mtu yoyote kukuombea wewe WhatsApp account yako itumike. Hii ni wewe mwenyewe mwenye ile account ya WhatsApp lazima uwaandikie, na mbele hapo nitakuja kuonyesha jinsi ya kuandika message kwenda kwa WhatsApp customer support. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, WhatsApp customer support email yao ni hii hapo unayoiona hapa kwenye screen. Hii ndo WhatsApp customer support pekee ambayo unaweza kuwatumia message, vile vile wakaweza kukujibu kupitia hii email. Ukiambiwa utumie email nyingine, basi hao ni matapeli. Ili kuepuka WhatsApp yako isifungiwe, zingatia vitu vifuatavyo. Kwanza, epuka kutumia WhatsApp ambazo sio official, mfano GB WhatsApp, FM WhatsApp na hizo WhatsApp nyingine. WhatsApp wao hawataki mtu atumie hizi WhatsApp feki, wanataka wewe utumie WhatsApp official, yani official WhatsApp inajulikana. Unaenda pale Play Store, ukiandika tu pale WhatsApp itakuja, ukiandika WhatsApp business itakuja. Hizo ndo official WhatsApp ambazo wao wenyewe wanataka wewe na mimi tuzitumie. Hizi WhatsApp GB, sijui WhatsApp FM na hizo WhatsApp zingine, achana nazo. Epuka kushare links ambazo huzielewi elewi. Unajua kwenye WhatsApp kuna ile mtu anakuforwardia message za links na hivyo na hivyo na hivyo, kwamba sijui leo sijui tunasherehekea sijui sikukuu, sijui WhatsApp wana nini, Vodacom wanagawa GB za bure na vitu kama hivyo. Unatakiwa uache ku forward hizo link, na endapo ukiforwardiwa achana nayo, kwa sababu hizo kwa WhatsApp zinahesabika ni kama spam messages, na ikitokea labda mtu uliyemtumia akairipoti ile message kama spam, lazima wao watakufungia wewe, wakijua kabisa kwamba wewe unajaribu kuwaspam watu, wateja wao. Na cha tatu ambacho mimi mwenyewe pia kilinikuta ni kwamba epuka kutumia WhatsApp kufanya makosa ya kimtandao. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa na post picha ya kuku mbichi, ile kuku akishatengenezwa. Kwa hiyo nilikuwa nina forward sana kwa watu na forward sana kwa watu, automatically wakanitumia message wakaniambia kwamba akaunti yako ya WhatsApp imekuwa disabled kwa sababu una violate rules za, sikumbuki ni nini, lakini waliniambia rules ambazo zinaendana na wanyama. Kwa hiyo unyanyasaji, kusambaza picha za uchi za watoto, kusambaza picha za vita, picha za uongo, yani vitu ambavyo vitakufanya wewe unavunja zile sheria za kimtandaoni. Hapo automatically bila kuuliza, bila nini, ni lazima ufungiwe and that's it. Naenda kuelezea jinsi gani mimi niliweza kufungua akaunti yangu bure kabisa kutoka WhatsApp na nikapata majibu ndani ya masaa kadhaa na akaunti yangu ikafunguliwa. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, ningependa kukuomba tafadhali sana subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuweza kuona video zangu.
Kwa hiyo niliwaandikia message, ilikuwa ni saa 2 usiku tarehe 28 mwezi wa 8. "My phone number is banned from using WhatsApp, kindly assist." Walinijibu siku hiyo hiyo wakaniambia, "Thanks for your message, we understand that you might have not been able to access WhatsApp." Hivyo kwa hiyo niwatumie namba yangu in full international format. Kwa hiyo full international format ni unaanza kuandika ile jumlisha 255. Kwa hiyo nikawa reply, nikawaandikia namba yangu hapo, kisha wakanijibu wakaniambia kwamba nilibaniwa, lakini tatizo langu limesuluhishwa na sitakiwi tena kutumia WhatsApp ambazo sio official, zaidi nitumie WhatsApp yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa sababu wanajibu, yani inaweza kwako wewe ikachukua muda mrefu, lakini wanajibu.
Na imani kwa hayo machache utakuwa umejifunza, na kama itatokea umekwama usisite kucomment hapo chini, na mimi nitakuwa na furaha sana kuweza kukusaidia. Kwa wakati huu ambapo naenda kuhitimisha sasa, ningekuomba uweze kusubscribe, kisha tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.